Ujenzi wa miradi kama hii ya barabara na mingine mingi inayotegemea wahandisi. Kuwapata wahandisi wenyewe inahitaji hatua za awali. Dunia ikiwa inaadhimisha siku ya wanawake na wasichana katika sayansi, huyu ni Lisa Kaiyula, mhandisi wa kiraia. Nimemdadisi kilichomvuta huku.
Sio ngumu kiasi kile kama watu walivyokuwa wanaiweka. Niligraduate mnamo mwaka 2020.
Mpaka sasa hivi umesimamia miradi mingapi?
Ya kiserikali ipo kama minne hivi na kuna private pia.
Anasema nguvu ya wanawake katika uhandisi bado hairidhishi.
Naweza kusema kwa nyuma kwamba fani hii ni kwa ajili ya wanaume tu na wanawake ni kufanya vitu virahisi, lakini kadri nyakati zinavyoendelea tunaona wigo wa wanawake unavyozidi kuongezeka.
Huyu ni Josephine Stephen, mwadhiri msaidizi mhandisi idara ya elektroniki na mawasiliano pepe ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anasema sayansi ilimvutia tangu akiwa mtoto.
Toka nimeenda form 1 nilikuwa tu akili yangu ipo kwenye science. Na kuingia kwenye uhandisi ndio nilipata motisha. Walikuja watu shuleni wakawa wanatuelezea kuhusu uhandisi.
Mhandisi Josephine anasema kwake hesabu na sayansi ni rahisi mno.
Mimi sipendi kuandika, ni kama historia ile kuandika insha sijui nini ndefu, lakini science kujibu tu ile inaweza.
Msajili wa bodi ya usajili wa wahandisi ERB, Mhandisi Bernard Kavishe anasema bado takwimu haziridhishi kwa wasichana na wanawake katika uhandisi.
Kwa kila mhandisi mmoja katika fani yangu wa kike kuna wavulana saba. Wavulana saba, hiyo ni jambo lisilokubalika. Kipindi cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan zimejengwa shule mpya za sekondari 400, ikiwa ni pamoja na shule 26 kubwa kubwa sana za watoto wa kike za sayansi. Hapo mama ametunga mkono kwenye kufikia lengo letu la 50-50. Lakini hali inaenda ikitengamaa kwa sababu kwa hawa Gen Z ambao wako vyuo vikuu sasa hivi ratio imeshapungua mpaka 1 to 4.
Mhandisi Kavishe anakiri hata duniani mambo bado
ni hizo hizo kwa kiasi kikubwa, hata katika nchi ambazo zimeendelea. Baadhi ya nchi kama Finland zimeshafikia 50-50 na haikufikiwa kwa kuishi, haikufikiwa kwa kupendelea au kwa kutaka, ilifikiwa kwa juhudi za makusudi.
Wabobezi katika sayansi wanataja kuwa mazingira na sera bora ndiyo nyenzo muhimu ya wanawake na wasichana kuongezeka katika fani ya sayansi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni John Matias.